Pambana na bidhaa gushi nchini imeongoza washikadau katika sekta mbalimbali kuadhimisha siku ya kupinga bidhaa bandia kote ulimwenguni. Viongozi waliozungumza katika maadhimisho hayo wameonyesha masikitiko yao, kwani uuzaji wa bidhaa gushi umezidi kuwa kero nchini Kenya, haswa katika sekta ya viatu na mapambo. Tupate taarifa hiyo ambayo imeletwa na Senge Suzi.
Akizungumza wakati wa maadhimisho hayo, kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kupambana na bidhaa gushi Frida Kiberia amesema kuwa uuzaji wa bidhaa gushi nchini ulipanda haswa wakati wa janga la korona.
Ladies and gentlemen, ACA has put in place other mechanisms to deal with this menace. One of them is automation of the enforcement processes, which will enhance efficiency of handling and processing formal complaints. Decentralization of ACA operations by having presence in all ports of entries, and collaborating with private sector and other government agencies on intelligence sharing.
Kwa upande wake, naibu kamishna katika kaunti ya Nairobi aliyekuwa akimwakilisha kamishna amesema kuwa wako tayari kuungana na viongozi mbalimbali ili kudhibiti uuzaji wa bidhaa gushi nchini.
The county security teams wants to assure you of our continued commitment in this endeavor. We commit to maintain a close personal interest in the progress of how we are tackling this challenge in Nairobi and in the country at large.
Mwenyekiti wa mamlaka hayo Flora Moroa amesisitiza kuwa uuzaji wa bidhaa gushi ni changamoto kwa maendeleo nchini.
In Kenya, we undertook a national baseline study, like you heard, and we found in this study Kenya was losing 726 billion shillings. This is 2017. A year later, is there a gift for somebody who wins the prize? I'd like you to guess what the number was. It's been mentioned. 826, a whole whooping 1 billion within a year. That is Kenya, which is one country out of 100 and something.
Aliyekuwa mgeni wa heshima, naibu mkuu wa masuala ya umma Wanyama Musiambo, alikuwa na haya ya kusema.
Remember what we are doing here today. We launch and we implement. We will have cut almost by half what we are doing because we will be able to know exactly what is coming in before it comes here. Before we start running around ourselves and chasing each other up and about, we will be able to know what is it that has come in and what is it that is coming in and what is illegal before it even comes here. And therefore we will save a lot of time in doing maybe what we do now. Because as we know, learning is a continuous process, and with the technology, we will be able to cut down on a lot of energy by being able to detect first hand before we even start chasing each other in the streets regarding these goods.
Baada ya maadhimisho hayo, mkurugenzi mkuu pamoja na viongozi wa mamlaka hayo aliongoza uzinduzi wa Mali Miliki, mpango wa kidijitali utakaotumiwa na mamlaka hiyo ili kutofautisha kati ya wanabiashara wa bidhaa halisi na gushi. Mapambano dhidi ya uuzaji wa bidhaa gushi humu nchini sasa yamepigwa jeki baada ya idara mbalimbali za serikali kuhusishwa katika vita hivi, lengo kuu ikiwa kukuza uuzaji na biashara humu nchini. Senge Suzi, LookUp TV, katika hoteli ya Crowne Plaza jijini Nairobi.
Nam, asante sana Senge Suzi kwa taarifa hiyo, na hivyo basi tunachukua tena mapumziko.